نستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, mola wetu mtukufu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, innana fi manzilin lilijar, hakika sisi tupo katika nyumba ya kukodi. Wa nahnu rahiluna anhu ila dari lfarar au dari lqarar, lakini tunahama hivi karibuni kuelekea katika nyumba ya kutulizana, nyumba yetu hasa. Sasa hii nyumba ya kukodi, hadhihi hiya dunia, hii ndiyo dunia tuliyopo, tumekodi tu hapa, lakini nyumba yetu hasa iko huko akhira. Ndugu zangu Waislamu, kullu ma fi dunya zailun anha, kila kilichomo duniani ni chenye kuondoka. Illa ma kana lillahi fa innahu yabqa, isipokuwa kile ambacho kipo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ndicho chenye kubaki, kama alivyosema Allahu jalla jalaluhu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ndiyo pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, na mambo yaliyobakia mema, mambo mema yaliyobakia ni bora zaidi mbele ya Mola wako kwa thawabu. Wa khairun amala, na ndiyo matarajio yaliyokuwa ni bora zaidi. Na albaqiyatu salihatu kama walivyosema wanawazuoni, hiya al-a'malu wal aqwalu salihat, ni yale matendo na maneno yaliyokuwa ni mazuri, ambapo thawabu zake zitabakia ila yaumi alqiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, dunia imelaaniwa na vimelaaniwa vile ambavyo vimo ndani yake, kwa maana havina maana. Illa dhikrullah, isipokuwa utajo wa Allah, isipokuwa jambo ambalo ndani yake kuna kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo halijalaaniwa. Wama walahu, na yale mambo ambayo yanayofuatana na huo utajo wa Mwenyezi Mungu kama kuitafuta ilmu na mambo mengineyo kama hayo. Wa alimun au mutaallimun, na msomi wa dini au mwenye kujifunza dini, hao ndio ambao watautoka katika hizo laana za dunia. Ndugu zangu Waislamu, nisbatu dunya ila al-akhirah, ukifananisha mnasaba wa dunia na akhira, kanisbati ma yarji'u bihi al-isba'u idha ghumisa fil bahri, ni kama vile unavyofananisha kile kinachorudi katika kidole baada ya kukizamisha katika bahari. Yani hichi kidole chako kikizamisha katika bahari ukakitoa, nini nasabu yake, nini ukubwa wake katika yale maji ya bahari? Ni kitu kidogo sana. Kwa maana kile ambacho kinachobakia katika hichi kidole ndiyo dunia, na kile ambacho kilichomo katika bahari ile ndiyo akhira. Kwa hiyo mfanano ni wa mbali kabisa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika maana hiyo, wallahi madunya fil akhira, wallahi haikuwa dunia ikifananishwa na akhira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yam, isipokuwa kama vile mmoja wenu anapojalia kidole chake katika maji ya kina kirefu. Falyanzur bima tarji'u, basi naangalie ni kitu gani kinarudi na kile kidole. Ni kitu kidogo sana. Hiyo ndo dunia. Dunia ni kitu kidogo, thamanun qalil, ni thamani chache sana. Fadunia munqati'atun faniya, dunia ni yenye kutoweka. Wal akhiratu abadiyatun baqiya, lakini akhira Ni ya milele na ni yenye kubaki, kama alivyosema Allahu jalla jalaluhu, wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora zaidi na ni yenye kubakia. Ndugu zangu Waislamu, itharu dunya ala al-akhira, mtu huwa anapendelea zaidi dunia, anaitanguliza zaidi dunia kuliko akhira. Dalilun ala qillati al-aqli wat-tadbir, hiyo ndiyo dalili ya uchache wa akili na kuendesha mambo, kama alivyosema Allah jalla waala, wama alhayatu dunya illa laibun wa lahu, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mchezo tuna upuuzi. Wala daru lakhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun, na mji wa akhira, nyumba ya akhira ndiyo bora zaidi kwa wale ambao wanaomcha Mola wao. Je, hivi hamtumii akili zenu? Ndugu zangu Waislamu, almunafasatu fi dunya qad tajurru ila halaki ddin, watu kushindana sana katika mambo ya dunia huenda ikapelekea kuwa na maangamizo katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fa wallahi lal faqra akhsha alaykum, nnaapa kwa Mwenyezi Mungu mimi siogopei ufakiri nyinyi kukujieni, walakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya, lakini ninachokihofia ni kuja kukunjuliwa kwenu nyinyi dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa na kutandazwa hii dunia kwa wale waliopita kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, mtakuja kushindana nyinyi katika dunia kama walivyoshindana wao. Watuhlikakum kama ahlakathum, na itakuja kukuangamizeni dunia kama ilivyoangamiza hao waliopita kabla yenu. Ndugu zangu Waislamu, idha futihat alayka zahratu dunya fahdhar min istidrajiha, utakapofunuliwa sehemu ya dunia ukawa umekunjuliwa sehemu ya neema za dunia, basi tahadhar, isije ikawa ni sehemu ya kupuruziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi, utakapomuona mja anapewa katika dunia hali ya kuwa anamuasi Mola wake, yani utakapomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mja wake dunia pamoja na huku anamuasi, anafanya maovu, ma yuhibbu ala maasihi ma yuhibbu, akampa kile anachokipenda, fa innama huwa istidraj, tambua hiyo ni kupuruziwa, anapuruziwa mpaka atapofikia pahala Allah subhanahu wa ta'ala anamnyakua, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na tahadhari tunapokuwa na neema za dunia, tuwe tunazitumia katika njia zilizokuwa ni nzuri. Ndugu zangu Waislamu, alkafiru yuthabu biamalihi fi dunya, asiyekuwa Muislamu hulipwa kwa matendo yake hapa hapa duniani, lakini Muislamu analipwa hapa duniani na kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa yauma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, na siku ambayo wataoneshwa matendo wale waliokufuru motoni. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, tayari nyinyi mmeshaondosha mazuri yenu na mema yenu na malipo yenu katika maisha ya dunia, tayari mshayatumia. Kwa hiyo hapo walipobakia hakuna mema tena yaliyobakia huko akhera. Ndugu zangu Waislamu, wa shahawatu dunya fil qalbi, na matamanio ya dunia moyoni, kashahawati al-at'imati fil ma'ida, kama vile matamanio ya chakula katika tumbo. Hivyo ndivyo ilivyo dunia. Dunia ni tamu, lakini dunia inatakiwa itumiwe katika mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dunya hulwatun khadira, dunia ni tamu na ni kijani, inapaswa itumike vizuri. Na akasema Mtume sallam, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah, dunia ni starehe, lakini starehe bora zaidi ni kupata mke aliyekuwa mwema, na kwa mke kupata mume aliyekuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, wa idmanu nadhari ila zinati dunya, na ile kudumisha mtazamo, kukodolea macho katika dunia tu na mapambo yake, sababun lilfitna, hiyo huwa ni sababu ya mtu kupata fitna katika maisha. Wasdirai neema, na ni sababu ya kudharau zile neema alizonazo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Wala tamuddanna ainayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fihi, wala usikodolee macho yako kwa wale ambao, kwa yale ambayo tuliwasterehesha nayo kwa aina mbalimbali katika mapambo na matunda ya dunia. Usikodolee macho neema za watu. Linaftinahum fihi, hayo tumeyafanya ili tuwape mitihani na fitna ndani yake. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tukiangalia neema tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema, tuseme mashallah, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe na sisi neema kama hizo. Ndugu zangu Waislamu, ad-dunya ayamun qalail wa dhillun zail, dunia ni siku chache tu na ni kivuli chenye kuondoka. Wa anta fiha dhaifun rahil, na wewe na mimi sote ni wageni ambao tunaoondoka. Basi hebu tuamke, tuamke kutokana na usingizi na kutokana na mghafala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma ana fi dunya illa karakibin, mimi sikuwa katika hii dunia isipokuwa ni mtu ambaye ni msafiri. Istadhalla tahta shajaratin, msafiri ambaye amejificha kivuli tu kidogo chini ya mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na kuacha kivuli kile. Hivi ndivyo mfano wa dunia kwa maana tusiifanye hii dunia ikawa sasa imetukalia katika vichwa vyetu, imetukalia katika matumbo yetu, tukasahau maelekezo ya Mola wetu. Hapo itakuwa ni hasara kubwa hiyo. Wa dunia la tudhammu lidhatiha, na hii dunia hailaumiwi kwa kulaumiwa yenyewe binafsi, lakini hulaumiwa, yatawajjahu dhammu ila fi'li al-abdi fiha, lakini kutokana na yale matendo ya mtu ndiyo ambayo yatayopelekea kulaumiwa na kuingia katika laana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa fil akhirati adhabun shadid, na huko akhira kuna adhabu kali, wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, lakini pia kuna msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi. Kwa maana yote mawili hapo, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu ya kudanganya. Kwa hiyo hii ndiyo hakika ya dunia, na hivi ndivyo ilivyo dunia. Innama kana bima zarauhu wa khairu aishin nalahu ahlul janna, na maisha bora ambayo watayopata watu wa peponi. Innama kana bima zarauhu fi dunya, hakika hayo yamekuwa ni kwa yale ambayo walioyapanda na kuyalima huko duniani. Faghtanimuha bijam'i zad, kwa hiyo tuitumie hii dunia kwa kukusanya zawadi za kutumia huko akhira. Qala Allah ta'ala, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mataa, enyi watu wangu, hakika dunia hii ni starehe ya kupita tu. Wa inna alakhirata hiya darul qarar, na hakika akhira ndiyo nyumba ya kutulizana. Tumwombe Allah jalla waala atujalie tuwe ni katika wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na mabaya kuwa ni kuyaacha, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, dunia ni pahala pa mpito na sote tutakuja kuhesabiwa kwa yale matendo yetu ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo tutahadhari sana na kila ambaye anayeita katika kundi au katika jambo fulani, tuangalie, je, misingi ya dini yetu inatuelekeza kuyafanya hayo anayotuita katika jambo hilo au inatukataza? Tutahadhari sana, kwa sababu Mola wetu mtukufu ametuamrisha tuwe ni watiifu kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mamlaka juu yetu. Lakini pia Mola wetu mtukufu ametuamrisha kwamba tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, wala tufsidu fil ardi ba'da islahi, sifanye maharibiko katika ardhi baada ya kusha kutengenezwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka, man kharaja min at-ta'ati wa faraqa al-jama'ati famata mata mitatan jahiliya, kwa ambaye atakayekwenda kinyume na umoja wa Kiislamu na akafariki, basi atakufa katika kifo cha ujahilia. Kwa maana Uislamu unahimiza suala la umoja, unahimiza suala la kuhakikisha kwamba kila pahala mtu haingii, hasababishi madhara, si kwa mkono wake wala kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu husalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hiyo tuitumie vizuri dunia kwa kutekeleza maagizo ya Mola wetu na kuacha makatazo ya Mola wetu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutaishi maisha ya dunia na akhira tutakuja kuishi maisha mazuri zaidi. Tumuombe Allah jalla waala atuwafikishe katika yale mema aliyoyaamrisha kuyafanya na mabaya kuweza kuyakataa, kuyaacha na kuyakataa, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا وولاة أمور المسلمين واحفظهم من كل شر ذي شر يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فرد كيده إلى نحره، اللهم اجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.